Unaitwa nani dada?
Like to be distinguished. Jina lako nani?
Naitwa Rachel.
Rachel.
Ndio.
Rachel.
Rachel, umetokea wapi?
Where are you from, Rachel?
Ngarenaro.
Karenaro.
Ngarenaro.
Arusha hii?
In this Arusha.
Ndio.
Hapa hapa mjini?
In this town.
Naishi hapo lakini mzaliwa Simanjiro.
Baba anaitwa.
Now, we are together.
Sasa akanipoteza. Yaani sasa unajua mimi nikikuangalia hivi kuna kitu ambacho naona ambacho wewe huoni.
When I look at you, there's something that I see, but you don't see it.
Na kupitia hiyo kitu nitajua mpaka chumbani kwako.
And through that, I'll know until in your room.
Hata nisipokuambia najua.
Even if I don't tell.
Rachel,
Ndio.
Rachel, let me help you.
naomba nikusaidie kitu kimoja.
One day.
Ndio.
Ingawa unijui lakini si unamjua Mungu eh?
Despite you don't know me, but you know God.
Ndio.
Naomba nikusaidie kitu kimoja.
Let me help you one thing.
Ndio.
Umesoma mpaka wapi?
At which level
Chuo na degree.
Chuo. Chuo eh?
you have a degree?
Ndio.
Hauoni maana ya maisha yako unakokwenda.
You don't see the meaning of your life.
Ndio.
Ha?
Ni kweli.
Na umeshaikatia tamaa.
And you have given
Ndio.
Kwa nini?
up of it. Why?
Wakati wewe unasoma kwa bidii, kuna watu walikuwa wanakaa nyumbani kwenu kukupangia maisha ya kuishi.
While you're seeking education diligently, there are people sitting at your home
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
calculating for the life they're supposed to live.
Kwa hiyo wewe ulipomaliza ukaja na wazo lako ukakuta hawataki.
After you've finished, you have come with your idea, and you find they didn't want it.
Ni kweli.
Na mpaka leo
Until today,
uko kwenye giza.
you're in darkness.
Ni kweli.
Rachel,
Rachel,
Ndio.
kuna mtu ana ulazima wa kuwa wewe zaidi ya Mungu?
there's one that has been you rather than God.
Hakuna.
Si wewe, si ni wewe?
It is you, you are you.
Rachel,
Ndio.
Rachel, I want you to remove them.
mimi nataka niwaondoe kwenye damu yako ili wanachozungumza,
Amen.
So whatever they said,
Ndio.
maana wanaongea mambo mabaya
because of speaking evil words,
Ndio.
yamekuzuia
they are stop
Ndio.
yasikukute.
to not.
Amen.
Alafu
Then
Ndio.
utanisaidia kwenye kitu hiki kimoja,
you help me in one thing:
Ndio.
usiogope laana.
do not afraid curse.
Kama utaogopa laana, na mimi sikusaidii, kwa sababu siwezi kuwa kama wanavyotaka.
If you're afraid curse, and I will not help you, but can never be at the way they want.
Kwa hiyo ni moja, aidha uniamini mimi au wao.
They want thing. Oh, believe me or them.
Tukubaliane tu.
Unless we agree from there.
Rachel,
Ndio.
Rachel,
uko tayari kutoogopa mazungumzo yao
are you ready to not afraid of their conversation?
Ndio, niko tayari.
kabisa?
Ndio.
Ready?
Njoo.
Come.
Unaamini kwamba Yesu Kristo akikubariki hakuna mtu mwenye uwezo wa kulaani?
Do you believe that when Jesus blesses you, no one will curse you?
Wangapi wanaamini hivyo?
How many do you believe that?
Ha? Wangapi wanaamini kwamba ikiwa Mungu amenibariki
If God blesses me,
hakuna mtu
none.
wa kunilaani? Nyosha mkono.
Raise up your hand.
Nyosha mkono wako hivi. Sema, ee Mungu wa rehema,
Raise your hand. Say, oh God of mercy,
Wa rehema.
ninakuamini.
I believe.
Nakuamini.
Nipe moyo
Give me heart
Pema.
wa kuyaishi
of living
Kwa
mawazo yako
my
mawazo yako.
na kuyahofu
idea and fear
Na kwa hofu.
mawazo yako
your ideas.
Mawazo yako.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes!
Mtazamaji wa Eden TV,
Chochote kilichopandwa
Anything
huyu mama amesoma mpaka degree,
katika maisha ya Rachel
in the life of
lakini ameishi maisha nje ya uhalisia wake.
kwa manuizi ya asili nimeng'oa.
I've approached
Mighty name of Jesus Christ.
Ameishi wazo la wazazi na sio wazo la Mungu, na wakati huu sasa ni wakati wake wa kufunguliwa na anaenda kuishi maisha yake.
Out! The name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Kumbuka amesoma mpaka degree, lakini
Mpe Yesu makofi.
Others go clap.
hajaishi wazo la Mungu.
Njoo.
Come.
Njoo.
Wakati huu ndio wakati wake. Amekutana na neema ya Mungu madhabahuni na anafunguliwa.
Nisikilize. Kuanzia leo uwe shujaa na uwe hodari, kwa sababu kuna malaika watakutangulia
From now ends, be a hero and courageous, because the angels of God will go ahead of you.
Amen.
na ni lazima ufanikiwe.
And you must succeed.
Amen.
Watakukataa kwa muda, lakini watakuja kukutafuta uwe msaada kwao.
They reject you something. They seek to be a help to them.
Oh yes, ongeza makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.